Kwa majina anaitwa Bwire Ismaili, ni mwenyekiti wa tawi la Simba duniani hapa njia ng'ombe Ngulelo. Kwa hiyo mimi nadhani tumeona mvutano uliopo ndani ya klabu yetu kwa viongozi wetu, muhimili mikubwa ambayo ya klabu. Kwa hiyo mimi ni shauri tu ya kwamba unajua katika mgogoro hatuwezi kuingia na kugawa upande kwamba labda huyu kwa upande B na huyu kwa upande A, lakini kikubwa ni kuangalia maslahi mapana ya Simba na kuangalia kwamba ni wapi tunaenda na nini kifanyike. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wangu na niweze kuwashauri ya kwamba kwa muda huu ni muda ambao tunahitaji kuwa na nguvu moja ya kweli na nguvu moja ya ushirikiano ili kuweza kuipeleka klabu yetu mbele na kuweza kuvuka na kuweza kurudisha makombe ambayo yalishapotea kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tunasafa kwa miaka 4 ambayo tumepoteza kombe la ligi. Kwa hiyo mimi nadhani migogoro kwa sasa hivi sio mizuri, na mimi kama Bwire ninakaa katikati kuweka katikati wote.
Bwana, kama ambavyo tumekuwa tukikujuza kwamba Nanyaro TV tupo kwa hisani kubwa zaidi ya Saidi Makebo. Huyu ni bingwa Tanzania nzima, hakuna sehemu nyingine yote ambayo unaweza ukapata kamera zenye ubora wa hali ya juu kama kwa Saidi Makebo. Huyu ni bingwa kweli kweli. Tumefika hapa na bidhaa zake zipo nyingi sana. Anazo CCTV kamera, anakufungia internet popote pale ulipo Tanzania, lakini pia anakufungia electric fence kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama. Lakini pia kama haitoshi, anazo pia na vitasa vya fingerprint kwa ajili yako wewe Mtanzania. Ukiachana na hilo, pia anazo gate motor kwa ajili yako pia wewe Mtanzania. Utake wapi huduma bora kama Saidi Makebo alafu ukaikosa? Fika hapa, napatikana Arusha mkabala na geti la shule ya sekondari Bondeni, ama unaweza ukampigia kupitia nambari ya simu ya 0688 648988, 0688 648988. Huyu ni Saidi Makebo Sagras Digital, tuko nao hapa Arusha, lakini pia Tanzania nzima na kufikia kwa huduma bora kabisa. Kumbuka kwamba kebo zake ni kopa za kisasa kweli kweli, zina hadhi ya kimataifa na ni za kisasa. Ukisikia kisasa, basi ni kisasa yenyewe.
Upande wowote, upande labda wa mwenyekiti wa bodi na upande wa mwenyekiti wa klabu waweze kukaa, waweze kumaliza migogoro iliyopo, na sisi tunachohitaji ni mambo mazuri, ama tunahitaji klabu ambayo itakuwa inaenda vizuri kwenye miongozo na kila jambo liweze kwenda vizuri vizuri kabisa kama watu wanavyotarajia. Kwa hiyo migogoro haina afya kwenye klabu yetu na migogoro haitaweza kujenga, kwa sababu hii inatupa pia wakati mgumu hata sisi viongozi wa matawi, kwa sababu kuna mtu leo hii kwa mfano hata nikimpigia simu ama kuna mtu leo nikiongea hapa au kwenye hii interview nikakwambia bana fulani yuko sahihi, tayari nimeshapewa kundi ya kwamba huyu ni kundi fulani. Ili kuweza kusolve haya matatizo ama kuweza kuondoa haya matatizo ni watu wote kukaa sehemu moja, kuweza kuwa nia moja, tuwe na nguvu moja ya kweli na kwa ajili ya kujenga klabu yetu. Hili ndio jambo langu la msingi ambalo mimi ninawaasa viongozi wetu waweze kuliona hilo kwa maslahi mapana, kwa sababu mimi ni kiongozi wa tawi. Katika tawi langu kila mtu ana mtazamo wake, ama kuna mtu anampenda mtu fulani, ama kuna mtu atashauri ya kwamba mtu fulani ndio bora. Sasa hiyo yote mimi sitaweza kudili kwenye migogoro, bali mimi tunadili ya kwamba viongozi wetu waachane na migogoro, wawe kitu kimoja na tujenge Simba yenye nguvu moja kweli kweli.
Unadhani shida iko wapi?
Ukitaka kutafuta shida ndio hiyo italeta ya kwamba nitaanza kukosoa ya kwamba upande mmoja ama upande mwingine.
Sasa unamalizaje mgogoro bila hata nyinyi mashabiki kujua shida iko wapi na hamtaki kuzungumza shida ilipo?
Tatizo sio kwamba hatutaki kuzungumza shida ilipo, bali pia sisi kama mimi hapa Bwire nina nafasi ya kuzungumza ndani ya vikao. Sasa kama ndani ya vikao nina uwezo wa kuzungumza public, nimesema tu viongozi wetu wakae, yani kukaa sasa, wao kule ndani ndo watajua kwamba tatizo hili linalotusibu ni moja mbili tatu, na hilo tatizo liishe vipi? Ni sisi kuwa kitu kimoja na kurudi katika kuijenga Simba ambayo sisi tunahitaji. Sisi tunahitaji furaha, watu wanahitaji kupata burudani katika kwenye Simba yao, watu wanahitaji kuendelea kuisapoti timu yao. Kwa hiyo tuna majukumu mengi Tuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya kwa sasa hivi. Mimi niombe ya kwamba hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kurumbana au kuvutana, bali viongozi wakae waweze kumaliza tatizo lililopo, kwa sababu tunayaongea haya kwa sababu yametoka nje. Yangekuwa kule kule ndani tungesema, hata mimi leo ningezungumza ingekuwa ni vibaya, kwa sababu ningekuwa protocol ziniruhusu kuzungumza, ila sasa tunalizungumza jambo hili kwa sababu liko wazi na kila mtu kaona kwamba kinachoendelea kinakuwa sio kitu kizuri, hakina afya kwenye klabu yetu. Sasa viongozi wakae pamoja waweze kuona na pia waheshimiane, wawe kitu kimoja, wasiwe tu kuchekeana labda kwa ajili ya jambo tulipite, lakini wawe na nguvu moja na nia moja ya kuijenga Simba. Mimi hicho ndo mimi naweza kushauri, lakini nikianza hapa kukwambia kwamba fulani ndo mbaya ama fulani ndo mbaya, mwisho wa siku hatuwezi kuupata ule ushirikiano, bali tutakuwa tumeongeza makundi zaidi ya makundi. Kikubwa ni wao kuacha hayo mambo yaliyopo. Kama kuna utaratibu unaendelea, basi uendelee kwenye misingi ya katiba inavyotaka na matakwa ya Simba Sport Club ili kuweza kuijenga Simba yenye nguvu moja. Tumechoka kusikia migogoro ndani ya klabu yetu kila siku. Wana Simba wanataka furaha. Angalia juzi tumepata kombe moja, watu walivyolisherehesha lile kombe, watu walivyoburudika na lile kombe. Maana yake ni kwamba wana Simba walikuwa hawataki tena migogoro ndani ya klabu yao. Wanachotaka ni ushirikiano na nguvu moja kutoka kwa viongozi wetu, ili hata haya matawi yaweze kupata afya, yaweze kuweza kuboreshwa na kuenda kwenye misingi ambayo ni mizuri. Kwa hiyo mimi ni hicho tu, ni washauri viongozi wangu waweze kuachana na mambo hayo, tuijenge Simba yenye umoja. Na hata kama hii migogoro ikiisha, watu waache kufanya chokochoko, wawe kitu kimoja, nia moja na nguvu moja, ili tuweze kuwa kitu kimoja. Hii inatukata sana, kwa sababu juzi ukiona tulikuwa kwenye tukio moja kubwa ambalo maeneo Ngorongoro, watu wameburudika, watu wameenjoy, tumerudi na uchovu wa kutosha, afu tuna kuwa na mambo mengine ambayo tena yanakuwa yanaendelea. Mimi ni wasii tu viongozi wangu wote, mimi kwa niaba ya Simba Duniani tunawapenda viongozi wetu wote na ushirikiano wetu huwa tunatoa nyakati zote na muda wote. Viongozi waache migogoro, wawe kitu kimoja.